Washington Post yasema Google imehusika katika mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya Palestina. Gazeti la Marekani la Washington Post limefichua ushirikiano wa kampuni ya Google na utawala wa Israeli katika mauaji ya kimbari huko Gaza. Gazeti la Washington Post limekiri kwamba kampuni ya Kimarekani ya Google imekuwa ikiipatia jeshi la Israeli teknolojia ya hali ya juu zaidi ya ujasusi ya akili mnemba, Artificial Intelligence Technology, tangu wiki za kwanza za mashambulizi ya jeshi la Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Gazeti hilo limefichua kwamba ushirikiano kati ya Google na Wizara ya Ulinzi ya Israeli ulianza mnamo 2021. Kwa mujibu wa Washington Post, Google imewapa wanajeshi wa Israeli uwezo wa kutumia Gemini, ambacho ni chombo cha ujasusi bandia cha kukata hati na faili za sauti. Kwa mujibu wa ripoti ya ushirikiano wa utawala wa Israeli na Google uliendelea hadi mwezi Novemba mwaka 2024, yani wakati maeneo mengi ya Gaza yalipoharibiwa kabisa kutokana na mashambulizi ya Israeli. Kufuatia uhalifu huo, gazeti la Washington Post linaongeza kuwa zaidi ya wafanyakazi 200 wa Google wametoa wito kwa kampuni hiyo kufikiria upya ushirikiano wake na jeshi la Israeli, lakini Google inapuuza wito huo. Nyaraka zilizopatikana zinaonyesha kuwa jeshi la Israeli linaendelea kutumia teknolojia za kisasa za akili mnemba zinazotolewa na Google. Hapo awali kampuni ya teknolojia ya Marekani Google iliwafuta kazi wafanyakazi wake kadhaa baada ya kufanya maandamano kadhaa dhidi ya mkataba wa Nimbus wenye thamani ya dola bilioni 1.2 wa kutoa huduma za kijasusi na akili mnemba kwa utawala wa Israeli. Vile vile, idadi ya watoto wa Kipalestina walioachwa yatima kutokana na vita vya siku 471 vya mauaji ya kimbari ya Israeli dhidi ya ukanda wa Gaza imefikia zaidi ya 36,000, huku takriban wanawake 14,000 wakibakia baada ya waume zao kuuawa kufuatia hujuma na mashambulio ya Israeli kwenye ukanda huo. Mkurugenzi wa kitengo cha habari katika Wizara ya Afya kwenye ukanda wa Gaza, Zaher Al-Wahid, amesema kuwa watoto 36,569 wamepoteza mmoja wa wazazi wao na kuacha yatima. Amesema takwimu hizo zinaakisi janga la kibinadamu ambalo halijawahi kutokea lililokumba maelfu ya familia za Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Amesema takwimu hizo zinaakisi janga la kibinadamu ambalo halijawahi kutokea lililokumba maelfu ya familia za Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Al-Wahid amesema pia kuwa uvamizi wa Israeli ulisababisha wanawake 13,901 wa Kipalestina kupoteza waume zao na kuwa wajane. Kulingana na taarifa alizotoa kwa shirika la Anadolu, mkurugenzi wa kitengo cha habari katika Wizara ya Afya kwenye ukanda wa Gaza amesisitiza kwamba takwimu hizi ni ushuhuda wa wazi wa kiwango cha uchungu wa watu wa Gaza ambao unahitaji kila mtu kufanya kazi ya haraka ili kupunguza mateso ya mayatima na familia zilizoathiriwa na kujenga upya maisha yao katika misingi ya utu wa mwanadamu. Jumatano Januari 15, 2025, serikali ya Qatar ilitangaza kupatikana mafanikio ya juhudi za kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza kati ya pande za Palestina na Israeli, na kwamba utekelezaji wa makubaliano hayo utaanza kutekelezwa Jumapili Januari 19 ili kuhitimisha miezi zaidi ya 15 ya vita vya kinyama na mauaji ya kimbari ya zaidi ya watu 46,000 yaliyofanywa na jeshi la Kizayuni. Vile vile tutazame matokeo ya usitishaji vita vya Gaza kwa maeneo yanayokaliwa kwa mabavu. Jeshi na baraza la mawaziri la utawala wa Kizayuni wamekabiliwa na hali mbaya kutokana na matokeo ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza, kujiuzulu kwa makamanda wa jeshi la utawala wa Kizayuni na hatua za wapinzani za kutaka kumwondoa madarakani waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu katika siku za hivi karibuni yamekuwa matokeo ya kimsingi ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza. Mkuu wa jeshi la Israeli Herzi Halevi amesema kuwa amekabidhi barua yake ya kujiuzulu kwa waziri wa vita kutokana na kushindwa kutabiri na kukabiliana na operesheni za makundi ya mukawama ya Palestina tarehe 7 Oktoba 2023. Hata hivyo, Halevi ataendelea kubakia katika wadhifa huo hadi Machi 6. Katika barua yake ya kujiuzulu, Herzi Halevi ameandika, malengo yote ya vita ya jeshi la utawala huu hayajafikiwa. Yaron Finkelman, kamanda wa eneo la kusini la jeshi la Wazayuni, pia aliandika katika barua yake ya kujiuzulu, pigo la Oktoba 7 litabakia katika akili yangu katika maisha yangu yote. Kufuatia kushindwa kijeshi na ukosoaji mkubwa wa utendaji wa jeshi la Israeli katika vita dhidi ya Gaza, Yifat Yerushalmi, mkuu wa mashtaka ya kijeshi na masuala ya kisheria wa jeshi la utawala huo, aliyekuwa akishikilia wadhifa wa Brigadia Jenerali, alijiuzulu wadhifa wake huo. Harakati za wapinzani wa baraza la mawaziri la Benjamin Netanyahu pia zimeongezeka na kutaka waziri mkuu wa utawala huo na wajumbe wake wa baraza la mawaziri kujiuzulu, pamoja na kuundwa kwa kamati rasmi ya uchunguzi kuchunguza kushindwa kwa Oktoba 7, 2023. Baada ya Halevi kutangaza kujiuzulu, viongozi wa upinzani walimkosoa waziri mkuu Netanyahu na kumtaka yeye na baraza lake la mawaziri kujiuzulu. Yair Lapid, mkuu wa vuguvugu la upinzani la utawala wa Kizayuni, aliandika kwenye akaunti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X, ni wakati wa kukubali kuwajibika na waziri mkuu na mjumbe wa baraza lake la mawaziri kwa maafa, wanapaswa kujiuzulu kwa pamoja. Avigdor Lieberman, mkuu wa chama cha Israel Beiteinu, pia aliandika kwenye akaunti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba baada ya kujiuzulu kwa mkuu wa jeshi, ninamtaka waziri mkuu na wajumbe wa baraza la mawaziri la usalama kukubali kuwajibika na kurudi majumbani kwao. Chama cha Democratic kinachoongozwa na Yair Golan, mmoja wa viongozi wa upinzani, pia kilisema katika akaunti yake kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba Netanyahu, ni zamu yako sasa. Utawala wa Kizayuni kwa uungaji mkono wa Marekani ulianzisha vita kali dhidi ya wakazi wa ukanda wa Gaza kuanzia tarehe 7 Oktoba 2023, na matokeo yake pamoja na uharibifu mkubwa na njaa mbaya, zaidi ya Palestina 47,000 waliuawa shahidi na wengine zaidi ya 110,000 walijeruhiwa, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Hatimaye baada ya miezi 15 ya uchochezi wa kikatili wa vita na kutoweza kufikia malengo yake, yaani kuachiliwa kwa wanajeshi wake waliokuwa mateka kupitia vita vya ardhini, kuisambaratisha harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, na kuondolewa uwezo wa kijeshi wa ukanda wa Gaza wa kutumia makombora, Jumatano Januari 15, 2025, serikali ya Qatar ilitangaza kupatikana mafanikio ya juhudi za kusimamisha mapigano katika ukanda wa Gaza kati ya pande za Palestina na Israeli, na kwamba utekelezaji wa makubaliano hayo ulianza kutekelezwa Jumapili Januari 19 ili kuhitimisha miezi zaidi ya 15 ya vita vya kinyama na mauaji ya kimbari ya jeshi la Kizayuni. Awamu ya kwanza ya makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Hamas na utawala wa Kizayuni itadumu hadi wiki 6. Katika hatua hii, utekelezaji wa makubaliano katika hatua ya pili na ya tatu itajadiliwa. Makubaliano haya yalifikiwa kwa upatanishi wa Qatar, Misri na Marekani, na duru kadhaa za mazungumzo zilifanyika Cairo na Doha. Kuporomoka kisiasa na kijeshi katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu imekuwa moja ya matokeo ya usitishaji mapigano. Mgogoro na itilafu katika jeshi la utawala wa Kizayuni pia unaendelea, huku mamlaka za utawala wa Kizayuni zikikiri kushindwa jeshi la utawala huo dhidi ya mukawama wa Palestina. Matukio mawili makubwa na ya kimsingi yamekuwa na taadhira kufuatia usitishaji vita wa Gaza kwa muundo jeshi la utawala wa Kizayuni na baraza la mawaziri la utawala huo gasibu. Mosi, kujiuzulu kwa makamanda mashuhuri wa kijeshi wa utawala wa Kizayuni kunaonyesha kutoridhishwa kwao na matokeo ya vita na utendaji wa baraza la mawaziri. Suala jingine ni hitilafu kubwa kati ya wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada na wajumbe wengine wa baraza la mawaziri la Netanyahu kuhusu kuendelea vita vya Gaza. Wazayuni wenye misimamo ya kuchupa mipaka wanaunga mkono kuendelea vita huko Gaza bila kujali madhara yake, na katika hali hii haiwezekani kuendeleza shughuli za baraza la mawaziri huku hali ya Tel Aviv ikizidi kuwa mbaya. Kuna uwezekano wa kutokea anguko la kisiasa na Netanyahu atalazimika kuitisha uchaguzi wa mapema. Vile vile, Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran amesema kuwa taifa hilo halitasalimu amri kwa vitisho na vikwazo vya maadui. Rais Masoud Pezeshkian amesema hayo katika hadhara ya wasomi na wenye vipawa katika mkoa wa Khuzestan, kusini magharibi mwa Iran, ambapo ameashiria vitisho vya maadui dhidi ya wananchi wa Iran na kusisitiza kuwa taifa la Iran halitasalimu amri mbele ya vitisho na vikwazo. Vile vile, Ansarullah ya Yemen imepuuza uamuzi wa hivi karibuni wa Marekani wa kuiwekea harakati hiyo ya mukawama kwenye orodha makundi yake ya kigaidi na kusema kuwa kujumuishwa kwenye orodha ya marafiki wa Marekani ni aibu na tishio kubwa zaidi kuliko hata ugaidi wenyewe. Nasruddin Amir, naibu wa mkuu wa kitengo cha vyombo vya habari vya Ansarullah, amesema Alhamis kwamba hatua ya Marekani ya kuiorodhesha harakati hiyo kwenye makundi yake ya kigaidi itashindwa tu kama zilivyoshindwa njama zake za huko nyuma za kukabiliana na wanamapambano wa Ansarullah katika bahari ya Sham. Amesema kujumuishwa kwenye orodha ya washirika wa Marekani ni aibu na hatari kubwa zaidi kuliko hata ugaidi wenyewe. Ni fahari kwetu kuwa kwenye orodha hiyo ya maadui wa Marekani. Ameongeza kuwa Marekani inaelekeza uadui wake dhidi ya wananchi wa Yemen kutokana na uungaji mkono wao kwa Gaza na kusisitiza kuwa kutambuliwa huko ni heshima kubwa kwa Yemen na ni muhimu kwa mapambano yao yanayoendelea dhidi ya Wazayuni na mabeberu.
Vile vile, msemaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema kuwa kusimama kidete watu wa Gaza na vikosi vya mukawama kumeshinda lengo la utawala unaokalia kwa mabavu la kuwatimua Palestina. Hazem Qassem, msemaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, ameongeza kuwa kurejea wakimbizi wa Kipalestina kaskazini mwa ukanda wa Gaza baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yalitarajiwa kunaonyesha kushindwa kwa moja ya malengo ya vita ya ukanda wa Gaza ya kuwafukuza watu wa ardhi ya Palestina. Msemaji wa harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas amesema bayana kwamba hakuna nguvu inayoweza kuharibu azma ya wananchi wa Palestina ya kuelekea katika ukombozi na mamlaka yao ya kujitawala. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.